Vile vyote vya kupori vilinifanyaka nijisikie mubaya sana kabisa, paske ndakuwa niko pale sina amani, siwezi fika kubalabala, biko naniogopa ogopa vya vile. Kaingia kupori na kule nilikuwa nafanya vitu vyenye havipendeze mu communauté, kuiba, kuua watu, kukula vya wizi. Miaka iliyopita kidogo mbele nilijiunga mu groupe za arme za rebellion. Maisha yangu ilikuwa mahali ya mubaya, sote tunakimbia, wanatuonyesha kama basoda wa FARDC kwenda tupiga. Ndio kwa sasa niko naishi na wazazi, wananichunga mzuri, wananisukuma kwa masomo na nishaanza ishi mu communauté mzuri mzuri.
Hatari watoto wanapitia hapa ni za mingi zaidi, kama hawako ndani ya jamaa hawatapata mafundisho ya mzuri. Watoto wamoja wenyewe hawako katika jamaa wanabebewa kule kupori, wataenda kule wanatumika kazi yenyewe wayastahili kutumika, wayakuwa na ile miaka. Utakuta mtoto anaanza ona maiti ya mtu, anaanza shika silaha sababu hawalindwe na jamaa. Inajihusisha juu ya kulinda watoto, wanalinda watoto wasikuwe na rangaranga huko nje, wanawasukuma kushule. Wakati wanatoka kushule watawaokipe swati na mashauri fulani.
Sasa ile mambo yenyewe alipitia kuona wanaua mtu mpresence yake, anapitia mambo wanaiba ya kumutisha. Mtoto Raboni alipata shida nyingi ya kichwa, anapata hata mshtuko wa moyo, kumuona anakuwa mwenye kuwa naoga. Kuna wakati iko mkali mkali, hataki kujishirikisha na wenzake. Ni shida nyingi ambazo zilimpata. Maaffectation za hisia za mtoto kama vile Raboni ziko koze na vitu mingi vyenye vinazalika na vita. Mtoto ataona mambo yenyewe haimfurahishe. Jo nitoka kusema pale mbele kama atakuwa mkali mkali juu alishituka na anaishi maisha yenyewe hapashwe kuishi.
Paske kule biko nanionyesha keno ningali mtoto, bananionyesha niko nani, bananionyesha ndeza ishi aye na wenzetu mu communauté na kunifasiria, kunishauria kimawazo juu niache ile matabia mabaya kujikutana sa vile niko mu rebellion tena. Ile kiburi nilikuwa nayo ishende nashuka na ile mafikiri ya kuingia tena kupori nishaona sa vile ishaenda natoka.
Saa yenyewe anafuata mafundisho, anajitambua mimi ni nani. Anakia kuta kama mtoto mwenyewe iko naishi naye anakuwa rafiki wa karibu, hana tena ile oga. Mkufuata ile mafundisho yote inaenda nabadilisha mtoto na kumletea tena maisha yake ya usawa ya mbele.
Mbele nilikuwa mu insécurité, siwezi fika kubalabala, nilikuwa na ikala saa yote fasi ya kujificha ficha, saa yote kuiba, saa yote kukula nini vya watu.